Sababu ni matakwa ya sheria na katiba. Kwa maandamano ni haki ya msingi kama ambavyo iko haki ya kuishi. Nyie ni mashuhuda kwamba kuna kuwepo na tensi ndogo polisi wanapotoa ushirikiano kwenye madai kama haya kuliko polisi wanavyoanza kupambana na waandamanaji. Nyie mmekuwa hapa kwa muda mrefu, polisi wako wengi, watu wako wengi. Huku barabarani tunakokwenda kuna vituo vina watu wengi, Mbezi kuna watu wengi, na mkuu wa mkoa amekwenda Mbezi kama mmemuona. Mpaka sasa hakuna bomu limerushwa, hakuna mtu amekimbia. Maana yake ni kwamba waandamanaji huwa sio watu wenye fujo, huwa ni watu wenye madai, na ndio sababu hawajabeba mawe, wamebeba mabango ya kusema mambo wanayotaka katika yale mambo ya msingi ambayo chama chetu pamoja na taasisi nyingine wamesema. Kwa kwamba maandamano yatakuwa ya amani, yatakuwa ya amani sana, na kuhakikishia hakuna mtu atameza aspirini wala hakuna mtu atakayepoteza hata simu. Ikitokea ni bahati mbaya sana.
Sawa. Sasa nini ambacho mnawaambia wanachama wenu ambao leo
Wanachama wetu na wananchi, sio wanachama wetu, wananchi mahali popote. Haya madai sio ya Chadema. Haya madai ni madai ya maisha ni magumu, ni madai ya wananchi wote ukiwemo wewe. Madai ya kwamba tunataka tume huru ya uchaguzi ambayo itajenga usawa wa utawala bora ni madai yako wewe, ni madai yangu mimi, ya kila mmoja wetu na mjukuu wetu, mpaka hata mimba ambayo haijatungwa. Kwa leo waandamanaji wanafanya kazi ya vizazi na vizazi na vizazi, watoto ambao hapo ambao hata hawajaonekana. Kwa hii Chadema ni organizer, lakini haya ni maandamano ya kila mtu ukiwemo wewe mwandishi wa habari ambaye najua unalipwa hela ndogo sana kwa sababu ya uchumi wa nchi ulivyo mbaya. Asante.